Ndugu waandishi wa habari, nimewaita, samanini kwa usumbufu. Najua kuna usemi ambao mama ameongea kuhusu wanawake ambao hatujaolewa tusipewe pesa. Hili jambo mimi linanitatiza sana sana, waandishi wa habari. Naombeni mnisaidie, mnipeleke huu ujumbe kwa mama. Yaani mnapoona hapa mwenzenu leo siku ya pili sijala, sina kazi. Nilikuwa nimejipoteka tu, nilikuwa sitaki kazi. Mwanaume wangu ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sasa hivi mwanaume hataki hata kunihudumia. Akija nyumbani anakaa, anafanya mambo yake, anaondoka, aniachii hata hela. Huo usemi mama ulioongea unaumiza sana sisi watoto wa kike, sana sana mimi. Sina kazi mama yangu, nitaishiji mimi? Nitaishiji mama? Roho inaniuma sana. Kwa mpaka mama nianze kutafuta kazi, na kama unavyojua kazi zilivyokuwa ngumu, nije kutafuta kazi mpaka nije kupata mshahara, mpaka nije kupata, sio leo mama, naumia, nitateseka, hii mishipa yote itanitoka mama yangu. Kwa hiyo jamani, ndugu waandishi habari, naombeni mnisaidie mwenzenu, naombeni mnisaidie chonde chonde, nipo chini ya miguu yenu jamani. Hili jambo linaniuma sana. Tusipewe wanawake hela kweli, tutaishiji? Wanawake tunavyo hapana, wanawake wengi hatuna kazi jamani, tutaishiji? Tutaumbuka hapa mjini. Mama, fikiria hili swala.